DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema kabisa, msikilizaji, popote pale ulipo. Karibu tena wakati huu tuungane sote kwenye matangazo haya kutoka hapa Bonn. Naitwa Lilian Mtono.
DW habari za ulimwengu.
Kwanza kabisa ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako jioni hii ni mimi Jacob Safari. Uchumi wa Ujerumani ulio mkubwa zaidi Ulaya wanywea. Urusi na Belarus za saini makubaliano ya kupeleka silaha za nyuklia Belarus. Na pande hasimu Sudan zalaumiana kwa ukiukaji wa amri ya kusitisha mapigano. Habari kamili. Berlin. Takwimu rasmi zilizochapishwa leo zinaonyesha uchumi wa Ujerumani ulinywea mwanzoni mwa mwaka huu, wakati mfumko wa bei na viwango vya juu vya riba vimepunguza uwezo wa watu kununua mahitaji muhimu katika taifa hilo la uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya. Shirika la takwimu la shirikisho la Destatis limesema katika miezi ya kwanza ya mwaka 2023 uchumi wa Ujerumani ulinywea kwa asilimia 0.3 kinyume na ilivyokadiriwa awali kwamba umeshuka kwa asilimia 0. Kuanguka rasmi kwa uchumi wa Ujerumani kumetangazwa kufuatia kunywea kwake pia katika miezi mitatu ya mwisho wa mwaka jana wa 2022. Haya yamefanyika wakati ambapo Ujerumani inakabiliana na ongezeko la bei za nishati kufuatia vita vya Urusi na Ukraine, ambapo athari yake imeshuhudiwa majumbani na hata kwenye biashara. Ila serikali imepuuza hofu ya uchumi kudorora kwa muda mrefu. Moscow. Urusi na Belarus leo zimetia saini makubaliano ya kurasimisha mpango wa kupeleka silaha za nyuklia nchini Belarus. Hatua hiyo inafuatia makubaliano ya awali yaliyofikiwa na Rais Vladimir Putin na mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko. Putin mnamo mwezi Machi alitangaza kwamba nchi yake inapanga kupeleka silaha za nyuklia za kimkakati na masafa mafupi nchini Belarus. Na sasa kutia saini makubaliano hayo kunafanyika wakati ambapo Urusi inajiandaa kwa mashambulizi ya kulipa kisasi ya Ukraine. Maafisa wa Urusi na Belarus wanasema hatua hiyo imetokana na chuki za nchi za Magharibi. Hakuna taarifa zaidi zilizotolewa kuhusiana na lini silaha hizo zitakapopelekwa, ila Rais Putin alisema kuwa ujenzi wa hifadhi za silaha hizo utaanza huko Belarus Julai mosi. Kiongozi wa upinzani wa Belarus aliye uhamishoni Svetlana Tikhanovskaya amelaani hatua hiyo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW hapa mjini Bonn. Khartoum. Pande zinazohasimiana Sudan leo zimelaumiana kuhusiana na ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoafikiwa kwa usimamizi wa Marekani na Saudi Arabia ambayo yameingia siku yake ya tatu leo. Katika taarifa iliyotolewa mapema leo Alhamis, jeshi la Sudan limesema mashambulizi yake yalikuwa ni jawabu la mashambulizi ya wapiganaji wa RSF kwa magari yake ya kijeshi. Hapo jana RSF ikiongozwa na Mohamed Hamdan Daglo ilitoa taarifa ikisema jeshi linaloongozwa na Abdel Fattah al-Burhan lilifanya msururu wa mashambulizi ambayo yalijibiwa na kikosi chake. Makubaliano haya ya wiki moja ya kusitisha mapigano yalikiukwa dakika chache tu baada ya kufikiwa, ambapo wakazi wa Khartoum waliripoti mashambulizi ya angani na mirindimo ya makombora. Ingawa amri hiyo imekiukwa, ukali wa mapigano umepungua, hatua iliyopelekea raia walio na kiwewe kutoka nje ya majumba yao, ingawa kwa tahadhari, baadhi wakiwa wanatoka kwa mara ya kwanza baada ya wiki kadhaa. Addis Abeba. Viongozi wa Umoja wa Afrika AU leo wametahadharisha kwamba Afrika haistahili kuwa eneo la kimkakati la mapambano ya kikanda kwa mataifa yenye nguvu duniani, wakati ambapo bara hilo linakabiliana na vitisho kwa amani na usalama wake.
Wakizungumza huko Addis Abeba, Ethiopia, katika hafla ya kuadhimisha kuasisiwa kwa shirika la Umoja wa Afrika OAU mnamo Mei 25 mwaka wa 1963, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa AU Musa Faki Mahamat wamesema ni sharti wapinge hatua zozote za mataifa ya Afrika kutumiwa vibaya. Afrika imekuwa jukwaa la nchi zenye nguvu kutafuta ushawishi, hatua ambayo imeongezeka tangu Urusi ivamie Ukraine miezi 15 iliyopita. Urusi inatafuta mahusiano ya karibu ya kisiasa, kiuchumi na kijeshi barani Afrika pamoja na Asia, wakati ambapo inazidi kutengwa katika jukwaa la kimataifa kutokana na vita vya Ukraine. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.